Mzazi anapomlazimisha mtoto kuolewa na kijana aliyempachika mimba, ni jambo la sawa au si jambo la sawa? Haya.
Mimi nitaanza kusema kwamba si sawa kwa sababu yule mtoto ana haki zake. Right to education and a good life irrespective pengine mambo ya umaskini. Lakini ukienda sehemu zingine katika nchi yetu, mtoto anapopata mimba anakaa nyumbani kwa muda and then anarudi shuleni.
Yes.
So katika jamii zetu hapa Pwani, kwa nini hatuwezi kuiga mfano kama ule? Kwa sababu mtoto ni baraka, of course. Na tumekuwa na cases nyingi za mtoto ameenda kufanya mtihani wa KCPE akiwa na mimba ama pengine amezaa pale. So tumekatiza ndoto ya yule mtoto akiwa pengine tumesema aweze kuolewa na katika umri ule bado akiwa umri wa chini. Kwa hivyo mimi ningepinga jambo kama hili, na kuna desturi ambazo pia zinaendelea kuchangia ndoa hizi za mapema. Kwa hivyo tujaribu, ni jukumu langu, ni jukumu lako, ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata zile haki ambazo wanapaswa kuwa nazo, kama ni masomo, kama pengine mtu amefikia umri wa kuweza kuolewa, then hilo ni jambo lingine.
Kwa hivyo wito wako Father Peter kwa suala hili zima, ni nani ambaye anafaa kukaza kamba sana katika jamii? Kwa sababu jamii wapo watu wengi, ni yupi anafaa kukaza kamba?
Wazazi.
Okay.
Wazazi ni jukumu lao. The first priority ni wale wazazi. Kuna walimu, kuna viongozi wa dini ambao bado wanaendelea kumlea yule mtoto. Kwa hivyo wote wana lazima waweze kusaidiana kuweza kujua kwamba suluhisho limepatikana.
Mama Leila, mmoja anasema ya kwamba ni mumewe alimpachika mimba huyo mtoto, lakini yeye ndo mumewe, kwa hivyo huyu mtoto apeleke akaolewe. Wasemaje?
Mimi nasema la with a capital letter.
La with the capital.
Maanake ikiwa ni mtoto bado na bado endelea kusoma, kama vile tumetangulia kusema kuwa upcountry kule mtoto aweza kuzaa na ukamwona sana enda kumnyonyesha mtoto na akirudi yule nyanya huenda mpaka pale akampatia mtoto anyonye, kisha arudi klasini.
Yes.
Kule hakuna stigma kama huku kwetu.
Yeah.
Unanielewa? Kule mimi nakwambia hata si chochote ile, lakini subhanallah, huku kwetu mtoto wa mtu amepata mimba ndio itakuwa ni topic sasa. Unaona? Sasa vile tumesema ni ajali, na mimi nasema hivi, mkosa si mwana bali ni wazazi na malezi yao. Kuna mshairi alitoa ama kuna mwimbaji aliimba. Sisi wazazi, mimi nilipokuwa nasoma hatukupata, ama wewe ulipata hivyo mama?
Sikupata, ndo maana niko hapa.
And uko hapa na wewe mami ulipata hivyo. Sasa tuseme sisi pia tusiseme wazazi wafunge nini, maanake saizi wazazi wakitoka tangu saa 12 washaachana na watoto, kurudi saa 12. Wewe mtoto kama ataka life yako pia jikaze. Ukisema no tu nini no to sex itakuwa ni no. Maanake tuna watu wa Sarani, kuna nyimbo wanasema don't touch hapa kwangu. Don't touch hapa kwangu. Yaani hii ni mali yangu, usinishike. Time will come and time will tell.
Okay, kwa hiyo unasema kwamba pia hawa watoto wenyewe wajijue na wajitambue.
Wajijue. Sasa ngoja nikwambie, mimi mama nimekusoma, nimekupeleka skuli wewe ndo kasome.
Yes.
Sikukwambia ndo kachome, nakwambia ndo kasome. Sasa huko skuli ni ukae ujue umepelekwa kwa nini.
Okay.
Tukisema ati ni wazazi, mzazi atakuwa yuko kazini na mwalimu pale, mwalimu akaa naye.
Lakini mzazi pia kuna changizo Mama Leila pale.
Nimesema mzazi achunge na mtoto pia ajichunge. Mzazi afanye nini? Achunge na mtoto ajichunge.
Achunge mahali pazuri pa kukamilisha mahojiano hayo.
Kwa maanake sasa ngoja, it's in life yake. It's your own your life. Maanake ukimaliza kusoma wewe ndio utakuwa na familia nzuri, au ukimaliza uko kuchoma utachoma.
Na kupata vizuri kabisa Mama Leila, na ndo nataka tukwamie hapo. Umetoa jambo zuri kabisa, mzazi achunge na mtoto mwenyewe afanye nini?
Ajichunge.
Ajichunge.